Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, wakati mwingine tena na kukaribisha tuweze kuhabarishana, kupeana zile habari ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani ili uwe mwanafamilia na wa chaneli hii, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani ikufikie moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Cha kufanya tu ni kuingia na kugusa neno subscribe. Ukisha subscribe basi utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na utaungana na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii kwa ukaribu kabisa. Hivyo na kuomba tu ili usipitwe na taarifa zote, hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, basi gusa neno subscribe, basi utakuwa umesha subscribe na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani kwa ukaribu kabisa. Fanya hivyo sasa ili usipitwe na taarifa zetu. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, hivyo taarifa ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, habari baki hapa hapa kugusa neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe utakuwa umejisajili na kila habari ambayo tadondosha humu ndani katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, hususani masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. E bana, leo una taarifa kutoka pale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinasema kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African kiungo mshambuliaji mkongomani Maxi Mpiani Nzengeli mkataba wake unaelekea ukingoni, na kumbuka Maxi Nzengeli yupo kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African kwa mkopo kutoka Medeama. Hivyo taarifa zinasema haki zote za mkataba wa Max Nzengeli kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans zinarejea kunako klabu ya MeniamaFC kutokana na mkataba wa Max Nzengeli kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans unamalizika. Hivyo Max Nzengeli mwishoni mwa msimu huu mkataba wake utarejea ama haki zake zote zitarejea kunako klabu ya MeniamaFC. Kwa hivyo Max Nzengeli mkataba wake na Dar es Salaam Yanga African unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Kumbuka Maxi alikuja kwenye klabu ya Dar es Salaam Yanga African kwa mkopo kutoka MeniamaFC, hivyo mkataba wake unamalizika na haki zote za maslahi za mkataba zinarejea kwenye klabu ya MeniamaFC. Hivyo Simba wameanza mazungumzo na Medeama kwa ajili ya kuipata saini ya Max Nzengeli kunako dirisha kubwa la usajili, kwa sababu Max Nzengeli na klabu ya Dar es Salaam Yanga African wanamalizana mwishoni mwa msimu huu. Mkataba wake unamalizika na haki zote za mkataba zinarejea kwa klabu ya MeniamaFC. Hivyo Simba wameshaanza kuifukuzia saini ya Max Nzengeli na umeanza mazungumzo na MeniamaFC kwa ajili ya kuipata huduma ya kiungo mshambuliaji huyo kutoka kuna klabu ya Dar es Salaam Yanga African kwa sasa, ambapo mkataba unamalizika na mwishoni mwa msimu huu Max Nzengeli atakuwa free na haki zote za mikataba zinarejea kunako klabu ya Medeama ambayo Dar es Salaam Yanga African walimpata Max Nzengeli kwa mkopo kutoka na klabu ya Medeama. Hivyo mkopo unamalizika, hivyo haki zote za Max Nzengeli zinarejea kunako klabu ya MeniamaFC. Hivyo Simba wapo wameanza kufungua mazungumzo na Medeama kwa ajili ya kuipata saini ya Max Nzengeli kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi hizi ni taarifa ambazo zipo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba wameanza ama wapo katika mazungumzo ya awali na Medeama juu ya kuipata saini ya Max Nzengeli ambaye anamaliza mkataba wake wa mkopo kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African, na haki zote za maslahi na mkataba zinarejea kunako klabu ya MeniamaFC. Hivyo Simba wameanza mazungumzo ya awali na Maniema ili kuweza kuipata saini ya kiungo mshambuliaji Max Nzengeli ambaye amefanya vizuri kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa katika misimu hiyo ambayo amechezea wananchi. Mkataba wa Max Nzengeli unahitaji acheze zaidi, hivyo Simba kama watakubaliana na Maniema, basi Simba huenda wakamnunua Max Nzengeli kutoka katika klabu ya Maniema ambayo ndiyo wamiliki halali wa mchezaji huyo Max Nzengeli. Max Nzengeli kwa sasa anamaliza mkataba wake wa mkopo kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa, na kama nilivyokuambia hapo awali, haki zote za maslahi na mkataba zitarejea kunako klabu ya Maniema. Hivyo Simba wamefungua mazungumzo ya awali na Maniema kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Max Nzengeli kutoka kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa kuelekea MeniamaFC. Basi hizi ni taarifa kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kama huja subscribe, gusa neno subscribe ili usipitwe na taarifa zote, hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kisha subscribe, kila habari ya usajili ambao tunadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi leo tulikuwa na taarifa juu ya Max Nzengeli kuhitajika kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka Max Nzengeli na Dar es Salaam Yanga Africa kunamalizana mwishoni mwa msimu huu na haki zote za mkataba na maslahi zirejea kunako klabu ya MeniamaFC, ambapo Dar es Salaam Yanga African walimpata Max Nzengeli kwa mkopo kutoka MeniamaFC, hivyo mkataba unarejea kunako klabu ya Maniema FC. Hivyo Simba wapo wamefungua mazungumzo ya awali na Maniema FC ili kuweza kuipata saini ya kiungo mshambuliaji kutoka klabu ya Dar es Salaam Yanga African ambaye mkataba wake unakwenda ukingoni, na Simba tayari wameshaanza mazungumzo ya awali ili kuweza kuipata saini ya Max Nzengeli ambaye mkataba wake unamalizika kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African na atarejea kunako klabu ya MeniamaFC kama klabu yake ambayo Dar es Salaam Yanga African walimpata kwa mkopo kutoka katika klabu hiyo ya Maniema FC. Kama huja subscribe, gusa neno subscribe, kila habari ya usajili itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.